Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Nataka niongelee swala la hasira. Watu wengi sana, of course Biblia imezuia hasira, lakini wanashindwa kutafasiri ni hasira ya namna gani. Sio kila hasira ni mbaya katika Biblia, hapana. Ukisoma Marko 3:5 inakueleza jinsi ambavyo Yesu alikasirika pale Mafarisayo walivyokuwa wanamdhihaki, kwa sababu alikuwa anataka kumwombea mtu siku ya Sabato, na akawauliza, hivi ni lipi jema, kuokoa roho ya mtu au kuipoteza? Ni siku ya Sabato. Kwa sababu ya utaratibu wao ilikuwa siku ya Sabato huwezi kufanya chochote. Okay, nitaielezea baadaye Sabato ni nini, lakini nataka tu nielezee swala la hasira. So alikasirika. Alipokasirika akaondoka. Of course alimwombea yule mtu na kumsaidia, lakini no, wao ndio waliondoka. So hasira maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna hasira za aina mbili. Kuna hasira ambayo ina ushetani ndani yake, lakini kuna hasira ambayo ina umungu ndani yake. Na hasira ya kimungu huwa tunaita hasira ya Roho Mtakatifu. Ni hasira ambayo inakupa mambo mema, hasira ambayo inakusababishia jambo jema. Unaweza ukakasirika sasa hivi, mtu akakufanyia ubaya ukakasirika, afu ukaingia kwenye mfungo wa siku 3 mfano. Afu ukakasirika, afu ukaingia kwenye maombi, ukaomba saa moja mawili. Ukakasirika, afu ukafanya jambo zuri, ukasoma Biblia. So hiyo ni hasira nzuri. Au ukakasirika afu ukamsaidia mtu, au ukakasirika afu ukatoka kwenye situation. Kwa mfano, ukachukia umasikini, ukachukia maradhi, ukachukia shida, ukakasirika ukasema hapana. Ukachukua maisha ya dhambi, ya ulevi, ya uasherati, ukakasirika ukasema hapana. Kuanzia leo mimi nimekasirika, sitaki tena ulevi, sitaki uasherati, sitaki uzinzi. Umekasirika. So kukasirika sio kubaya, lakini inategemea unakasirika katika nini. Lakini kama unakasirika katika mfumo wa kimungu ni sawa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anakasirika kila siku. Hivyo nafikiri ili aweze kuchoma Sodoma na Gomora, unafikiri alikuwa anachekacheka? Hivyo nafikiri ili aweze kumwangamiza Farao, unafikiri alikuwa anachekacheka? Hivyo nafikiri aweze kumwangamiza Nebukadnezar, alikuwa anachekacheka? Hivyo nafikiri ili Daudi amwangamize Goliath, unafikiri Mungu alikuwa anachekacheka? Kuna kitu ambacho kilimkasirisha. So lazima kuna hasira ambayo Mungu anaruhusu ili iweze kukutoa mahali ulipo ikupeleke mahali pengine. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hasira sio mbaya. Hata wakati wa Nuhu watu waliteketea wote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikasirika. Hata leo hii mambo mengi yanafanyika na watu wanapitia shida nyingi kwa sababu Mungu amekasirika. Watu wamemwacha Mungu. So nakuomba rudi kwa Mungu magotini, muombe akusamehe, muombe toba na Mungu atakurehemu. Ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa msamaha. Ubarikiwe sana. Shalom.